Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapendwa watazamaji wa Oasis TV. Ahlan wa sahlan, karibuni sana katika kipindi chetu Haya Ndiyo Maisha ya Ndoa. Utapata mambo ambayo uliyatarajia na ambayo hukuyatarajia, mazuri zaidi. Usiwe na haraka, la tuharrik lisanaka litajala biha, la tastajil, taratibu, kawia ufike. Mambo manono utapata katika TV yenu hii. Naam, waqad tabdu lihaulai fi unfuwani shababihim nadhratun salima wa fikratun lamia, illa anna al-amra indama yaul ila waqi'in amali wa ba'da zawali tayshi shabab fa innahum yudrikuna aqibataha alwakhima wa yudrikuna jayida annahu laysa hunaka fikra aktharu fatkan bikiyani alfardi walmujtama min hadhihi alfikra, lianna min waraiha shuyuu alamrad alfattaka bilbashar. Kutokuoa, kutokuwa na mume, kutokuwa na mke si uhuru. Mtu akaona kwamba si maana huulizwi mboga wala huna chakula ya mtoto wala huna kwamba mpaka uombe ruksa. Uwe si uhuru mwanangu, unajidanganya. Hii fikra kwa hawa vijana wa kike na wa kiume kwamba kutokuwa na mume au kutokuwa na mke huenda ikawa kwamba mtu ana uhuru wa kutosha, hafungwi fungwi, habanwi banwi. Fikra hii huenda au wakaiona vijana ni nzuri, kutokana na ile nguvu yao ya ujana, kutokana na ujana wao wakaona ni fikra salama, ni fikra nzuri yenye kumetameta hasa. Isipokuwa hii fikra watu wakirudi kwenye uhalisia wa mambo na baada ya kuondoka ule moshi wa ujana, hawa vijana wa kiume na wa kike wanajua mwisho mbaya wa kutokuwa na mume, wa kutokuwa na mke, na mwisho wa fikira yao ile kwamba ukiwa hujaoa wala hujaolewa uko huru, wanakuja kugundua kwamba tu kumbe ni fikira mbaya, na watajua vizuri zaidi kwamba fikira hii ina matatizo mno, inabomoa mno, inaangamiza, inamwangamiza mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Fikra hii ya kwamba mtu akiwa hajaoa, mtu hajaolewa, kwamba ni fikra sahihi kwamba mtu anakuwa na uhuru, ni fikra mbaya, kwa sababu akija akiangalia ataona madudu yanayopatikana katika jambo hili miongoni mwa maradhi yenye kuangamiza watu. Katika jambo hili wale ambao wameoa na kuolewa wakawa kweli wameoana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakajichunga, mume akamstiri mkewe na mke akamstiri mumewe, hawapatwi na magonjwa. Ile itokee bahati mbaya, Allah awe amewapa mtihani. Lakini wengi ni wale ambao wanarukaruka, leo ana mbwana, kesho ana Mwakidude, kesho kutwa ana Amuri, kesho kutwa ana huyu na yule naye, kesho kutwa ana nani Sauda, kesho kutwa ana hawa. Sana sana wanakutana na matatizo mengi sana. Lakini mtu ambaye ameingia katika hifadhi ya ndoa si aghalabu kumkuta mambo kama au ameingia kwenye ndoa lakini ana tabia mbaya. Na sidhani kama mtu ataingia kwenye ndoa kwa ajili ya Allah na kwa vipimo ambavyo vimepangwa na sheria kwamba huku anaambiwa fadhfar bidhati dini tarbati yadaka, mpate mwanamke mcha Mungu mwenye dini, usipompata umkula huna hasara juu. Na huku nako idha atakum man tardhauna khuluquhu wa dina fazawijuhu, na yani mume kachaguliwa ni mcha Mungu na mke kachaguliwa ni mcha Mungu. Sidhani kama anaweza katokea mambo kama haya. Kwa hiyo wapendwa watazamaji wa Oasis TV, tuelewane na tunayowaambia muyafanyie kazi, na muelewe vile vile kwamba azawaju dharura, ndoa ni kitu cha lazima kijamii, la mahisu ana, hakuna njia ya kuikwepa, wala mafaru minha, na hakuna njia ya kufanyaje ya kuikimbia hii ndoa kwa ajili ya kuna nini, ya kuhakikisha maslahi ambayo tutayataja baadaye. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.